Tuchaka kusaga masaka hapo nimekuletea SHIP kama SHIP from Testaz Music, mimi naitwa Golden Boy topa jara kijana mtogo mwenye next aka Albino Moss, nyuma kamera ni Mustafa TZ. E bwana, Mambo TV, let's go. Nakwaje bro?
Safi.
Mishe vipi?
Nashukuru God.
Shega?
Shega.
Wengine kwaje?
Nashukuru God pia.
Nimekuona.
Yes.
Ya SHIP kama SHIP ulitujuza kwamba Testaz Music imefikia kikomo, ila majuzi kati tumeona YouTube channel yenu ya Testaz Music imeingiza ngoma nyingine inaitwa kama tuaye kama tuaye kama mwaya kama sijakosea.
Naitwa Wayo Malicha.
Yeah.
Yes.
Ilikuwaje kwaje mpaka mkafikia tena kuna studio wakati mtuambia kwamba Testaz Music imeshafikia kikomo?
Jibu hapo ni kwamba sio kwamba yani tufanye tuseme sio Testaz Music ambayo imerudi.
Yeah.
Ni collab tu kama kawaida, nilikuwa napiga na Kamsi, ni collab.
Yeah.
Yes, lakini boss wa Testaz Music alijirudisha tena, yes. Alijirudisha tufanye tuendelee kufanya kazi ndio tukafanya kwanza kile kitu pale. Lakini pia isitoshe kuwa YouTube iliibiwa, yes.
Yeah.
YouTube ya Testaz Music iliibiwa ndio bahati nzuri bosi mwenyewe akajitahidi akarudisha yenyewe.
Yeah.
Yes, ndio iko pale. Yaani hapo hivyo hapo ulipo hivyo ukisema usearch Testaz Music mtandaoni na hamna ngoma yote ile tofauti na zile mbili ilikuwa Ngondo na nani na Bona ni yes.
Ya ndio ngoma zilibakia kwenye YouTube channel ya Testaz Music.
Ah, sio kwenye YouTube ya Testaz Music, ni channel zingine tofauti zile za kuposti kwengine huko anaposti TikTok na ile ngoma anaposti wapi Facebook, kwenye zile za vile ndio zibaki kule.
Yeah.
Zingine zote zilivutwa yani.
Kwa nini labda?
Yaani kuna watu ambao waliingilia nani yenyewe Testaz Music wakavuta video zote, hakuna kubaki hata moja.
Yeah.
Yes, kwa hiyo vile ukiingia pale vile utakuta yeye ndo ya kwanza pale vile ngoma yenyewe.
Yeah. Yaani bosi kama bosi ameamua kurudi kwa nini labda?
Ah, ndo sijui na sina uhakika sana kama amerudi amekaa ki nani yani mimi kifupi sijamwamini, yes.
Hujamwamini?
Yes, na yani kifupi na uvivu fulani wa kufanya kazi tena kwake, yes. Na uvivu maana kazi za mwanzo zote ambazo zishafanya zishatoka sasa, na ina maana gani labda? Sioni kama kuna maana tena kufanya nini. Kifupi na uvivu tu.
Yeah.
Yes.
Kwa nini msirudie kuposti tena mara pili? Zile ngoma ambazo zimeibwa.
Ngoma
Yeah.
kuposti mara pili ni sawa ila sioni kama ni jambo la maana sana kuposti tena mara pili, sijui, yani sioni kama ni jambo la maana tena. Ukaushia tu maana views zile ambazo zilikuwa naenda kule sasa hivi sijui kama zitaenda kama kawaida. Maana tulikuwa tushakuwa chini sana, tushazima, yes.
Ya kwamba unasema kwamba ni collab na Kamsi Baba, ila kwa nini mlipost kwenye YouTube channel ya Testaz Music?
Ni ya kwangu mimi. Mimi ndo nimeshirikisha Kamsi, yes.
Yeah.
Sio ya kwake. Ndio maana tumeposti kule kule vile.
Kwa nini usipost kwenye YouTube yako channel SHIP kama SHIP uingize vitu vikubwa? Maana nyimbo kama ile ni nyimbo nzuri sana. Tunashindwa kwa umesema kwamba umefanya collab ukaenda kupost kwenye nyimbo ya Testaz Music.
Kama nilivyoahidi wa mafans wangu nitafungua kitu changu, ila bado vitu havijakamilika. Ila vikikamilika ndo nafungua ya kwangu, ndo naanza kazi kama kawaida.
Yeah.
Yes.
Ya kwamba mmejisikia tu kuposti kwenye Testaz Music.
Yes, iendelee kwanza kidogo.
Yeah, sijui turudi mada tuliyoacha mwanzo. Kwa nini umesema kwamba boss wa Testaz Music amerudi ila tunashindwa kuelewa kwa nini unakataa kufanya naye kazi?
Kwenye kufanya naye kazi nipo, ila sasa nahisi kuwa atarudi na kazi za mchongo, sio kama kazi za mwanzo ya.
Yeah.
Na kifupi mimi nimebaki mwenyewe. Sipendagi, yani sitakagi sana ngoma za kibembe, napendaga zile kazi ufanye kazi usogee mbele, yes.
Yeah.
Ufanye kazi na yani nahisi kuwa hapa nafanya kazi nisogee mbele.
Yeah.
Nifanye kazi hapa hapa kambini, nifanye nahisi kuwa nifanye kazi nzuri kabisa kubwa.
Yeah.
Kesho niende da nifanye kazi. Kesho yake hivyo na hivyo, yani niende mbele sio kurudi nyuma. Yani naona kama kufanya ngoma za kibembe sana naona kama ni kujirudisha nyuma sio kwenda mbele.
Yeah, sijui idea huwaga anatoaga yeye, maana ulisema kwamba huwaga anapendelea idea za Kikongo, za Kibembe sana. Kwa nini usio unabishana naye? Maana wewe ndo msanii.
Kwenye kubishana hapo ipo kwenye kubishana, lakini kuna idea zingine ambazo zinakujaga na mimi naridhika hizi ni nzuri, lakini sasa kwenye kuimba kibembe ndio kuna nichanganya sana, yes.
Yeah. Yeah. Ya pia ngoma kama ile ulisema kwamba ulisema ni ya kwako na ulisema kwamba ulimshirikisha Kamsi Baba, ila tunashindwa kuelewa. Pia umezungumza hapa dakika mbili zilizopita nyuma ya kwamba wewe ndio ulimshirikisha Kamsi Baba. Pia boss waga anatoa idea za Kibembe, yani ya kwamba unamaanisha kwamba idea kama ile ni ya kwake.
Yes, ile idea ni ya kwake.
Yeah.
Idea ni ya kwake. Yani hapo mbele kwa yani Omalicha. Omalicha ni ya Kamsi, yes. Ya Kamsi ambali tulifanya naye, yes. Tulifanya naye, yeye mwenyewe boss alinitumia hela kidogo tukafanya ngoma, yani hawakunishiki. Ya pili sasa.
Yeah.
Ya pili ndo mwenyewe akatoa idea yake ndo tukafanyia kazi, ila ya hivyo hivyo uvivu sana yani kama nilivyokuambia mwanzo.
Yeah. Ni kibembe na.
Yes, ni kibembe.
Kama isha kwa YouTube channel kwa sasa.
Bado na hata kumixiwa nahisi bado. Maana hata kumixiwa bado, lakini haijakuwa na YouTube.
Yeah. Pia bro, tuseme Danny Brown huwa anatafuta watu wa kufanya naye lebo moja, mwe mnafanya naye kazi moja. Kwa nini usiende kwa Danny Brown?
Danny Brown?
Yeah.
Mimi sijui hilo, ndo kusikia hivyo, sijui kama yani sijui, hajanipa taarifa yote ile, na angekweti kwanza isitoshe tena sina namba yake, yani kifupi sijui hiyo taarifa.
Yeah.
Yes.
Ila tumekuletea taarifa so far.
Ya ni vizuri akiangalia kazi zangu akipenda na kazi zangu ataziangalia pia. Akija nyumbani akinitesti, tukifanya kazi, akiona kazi ni nzuri, basi tunaweza kufanya kama kawaida.
Yeah.
Yes.
Kwa upo tayari?
Aje tu tuongee, yani ni vizuri akija tuongee, tuyaweke chini, tuyazungumze, ndio hivyo.
Yeah. Pia wewe ukiondoka kule za Testers Music inabaki na nani?
Testers Music? Ai, Testers Music haipo.
Yeah.
Testers Music haipo. Tukiongea kuwa inabaki na nani, haipo kifupi.
Yeah.
Ya, ile ilitoka zamani, maana kama sasa ishakuwa Genge Stars kama mnavyojua.
Yeah.
Na mimi nimebaki mwenyewe, yani haipo. Mimi nimebaki mwenyewe SHIP kama SHIP, sio Testers Music, sio kundi tena, yes.
Yeah. SHIP kama SHIP. Ila boss wa Testers Music amua kutafuta.
Ya, ameamua kunitafuta.
Kwa nini usifanye naye kazi? Yaani uzidi naye kufanya naye kazi, mambo yawe vizuri, maana najua alivyokutafuta ataongeza mshahara tu na atatoa mkataba.
Mimi ndo maana mwanzo nilianza kuongea kuwa mimi kazi za uvivu sizitaki. Zile kazi za baada ya mwezi, baada ya miezi miwili ndo ngoma, miezi mitatu ndo ngoma, hakuna. Mimi nataka nifanye kazi nzuri ambayo najua mbele itanipeleka mbele. Yaani nahisi kuwa kazi yake itakuwa ni ya uvivu tu vile vile.
Yeah, yaani unavyoelewa unajua tu, yaani unajua romantic kazi zake za kivivu tu.
Anaona kama vile itakuwa ni ya kivivu, maana mwenyewe anapenda sana Ukongo.
Yeah.
Anapenda sana Ukongo.
Yeah.
Na Kamsi alikuwa anazara sana na Kamsi. Alikuwa fanya ki payana idea zao za Kikongo, Kamsi anafanya kitu na mimi nikifanya Kiswahili huko alafu anaenda anatranslate studios.
Yeah. Kwa nini usitafute connection na mabosi wengine? Kwa nini uishi na bosi wa Testers Music usitafute connection na mabosi wengine? Maana mabosi ni wengi sana hapo kwetu Kempo.
Kwenye kutafuta hapo itakuwa ni ubaya, maana wanapelekeshaga mtu vibaya. Afadhali mwenyewe apende kazi yako, yes, ndo aje sasa tufanye kazi, tuingie mkataba, tunaingia mkataba alafu tunafanya kazi.
Yeah.
Kwenye kutafuta hapo, sishauri sana wasanii wenzangu kutafuta ma manager, sio vizuri.
Kwa nini labda?
Yaani watu ambao wanapelekeshaga watu sana, yani kile kitu ambacho hataki kutana, yani mkifanya ngoma kabla yani ngoma mpaka ipo sio mpaka yeye apende. Sasa inakuwa ni vigumu sana hivyo, yeye ndo fazi.
Yeah.
Kwani yeye akipenda ndo ngoma inapostiwa? Yaani ngoma inafanya kipigwa, msanii akipenda akisema posti inapaswa posti. Sio kwamba yeye mwenyewe ndo apende, hakuna. Yaani inatumisha mpaka wanakuwa peleka wasanii sana.
Yeah.
Wanaendesha wanavyotaka wenyewe.
Pia, yani ya kwamba romantic na ndio ilikuwa tabia yake. Nyewe mlimtafuta mali watafuta nyewe.
Alitafuta yeye.
Anatafuta. Sasa mbona alikuwa anaelekeza sana, mbona kuwapelekesha?
Mimi siwezi kupelekeshwa na romantic, hapana, ni vigumu sana. Yaani sijui kama yani si haiwezekani, sijui kama inawezekana.
Yeah.
Yes, sijui. Aya, kwa tuelekesha kifupi.
Yeah.
Yeah.
Yeah, bro, kama bro sijui kama upo single ama una mke.
Sijaoa, nipo single.
Upo single.
Yeah, sijaoa, si ila sipo single.
Sijaoa ila upo single. Yes, bi ungependa kutuuliza tumfahamu Shem anaitwa nani?
Shem, nyinyi mtamjua akishafika ndani, yes.
Yeah. Yeah.
Kwenye kusema wapenzi mimi sitakagi sana, sifagiliagi sana hivyo.
Ufagiliagi sana mapenzi.
Mapenzi yani kwenye kusema eti mpenzi mwenyewe nianze kumuongelea, kumweka wazi, Afadhali wife ashakuwa ndani ndo nimuongelee sasa, yes.
Yeah. Kwani usidate na kina Sabrina, mastari wengi kuna kina Ivete, kwani usidate nao?
Unajua kila mtu na kitu kicho ambacho anakipenda.
Yeah.
Yes. Kuna wasanii wengi wana date na wale ambao wapo juu sana, lakini mimi sio level zangu. Mimi siona kama naweza kudate na yule wa juu zaidi, sijui.
Yeah.
Yes.
Inawezekana lakini sijui. Ni vigumu sana.
Shipu kama Shipu, kwani ni waga ni mtu ambaye una ubinafsi sana? Maana tujue kuona kwenye sherehe yote ile ya ki VIP ya nini, yani waga ufiki kwa nini?
Sherehe ni matakwa ya mtu, yes.
Yeah.
Sherehe niongee kwa matakwa ya mtu. Mimi mambo kama hayo sifagiliagi sana, kifupi nimebaki muda, yes.
Kwa nini?
Nisiji tu nisishiriki sehemu yoyote ile na kaa zangu tu.
Yeah. Of course maneno waga yanakuwa ni mengi, labda Shipu ni mtu binafsi, labda anaga hela ndio maana ajistahili kwenda kwenye sherehe. Kwa nini?
Kwenye maneno ya hayakosi, ila maneno lazima yawepo. Ila mimi sifagiliagi sana mambo kama Yeah, sifagiliagi.
Fagiliaji sana.
Hela kuingia na nia kuingia sherehe 30,000, 60,000 hawezi nisinda kuona.
Yeah.
Ni vigumu sana, yani mpaka niheshimu na hela hakuna, ni vigumu sana. Ila ni kitu ambacho hakijawahi yani si kifupi sifagiliagi tu kwenda huko sana.
Yeah. Yaani unaga tegemeza kufanya sherehe kwako, sijui Shemu akifika hapo anafanya sherehe kubwa, maana mtu waga anapewa support sana kufuatana na vitu anavyojiweka. Yaani labda Shemu akifika hapo huwezi ukafanya sherehe kubwa.
Itakuwepo na ambao watashiriki ndio wao wao.
Yeah.
Yes.
Utaalikwa wa mastaa, maana wage uendaji kwenye sherehe nyingi za mastaa.
Hata masali tu wa kawaida ni safi, yani ile wa karibu yangu tu safi, yani sio mpaka wakina Brother Nyago wawepo, sio sijui wakina Stone Wizi wawepo, hakuna.
Yeah.
Akijisikia na wakaribisha, wakijisikia tuende tumsaidie mdogo wetu, safi.
Yeah.
Ila sio kwamba mimi eti ni wakalie sana, ni wafuate, ni waeleze hivi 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 na hivi hivi, ni vigumu sana. Yes.
Of course ni vizuri. Sijui unawaambia nini watu mashabiki wa Shipu kama Shipu wategemee kitu gani hivi soon, maana tunaona kazi ndio imeanza, ndio imeingia sasa.
Endelee kusubiri. Mimi hiyo kazi siamini sana kivile. Siamini sana kivile. Endelee kusubiri tu. Pale ambapo kazi itasimama safi ndio hivyo hivyo, ila hiyo kazi ambayo unayoongelea sasa hivi ni si yani sitegemei sana kivile.
Yeah.
Yes.
Poa poa. Mimi naomba ni watu wa Bmama TV. Si tupe neno moja basi.
Niongee shukrani sana na ambao wanazidi kuifuatilia TV, wazidi kuifuatilia, nahisi kuna mambo mazuri kama mwanzo ulivyoongea, kuna mambo mazuri zaidi. Yes.